Serikali sasa watutengee, kwa sababu viongozi wanapokuwa wanatuambia tusipeleke uchafu ndani ya dambo na tunalipa ushuru, inatakiwa tutengee mazingira ya kujua kwamba watuletee madustbin ya kuweka uchafu kwa ajili ya kusafirisha kwa urahisi. Hili soko wafanyabiashara shushani mananasi yanaingia kwa wingi, ina maana uchafu unakuwa kwa wingi, lakini zamani yalikuwa nakaa kama mwezi hajazolewa, lakini sasa hivi baada ya wiki unakuta uchafu hamna. Kwa hiyo zoezi hili naona linaenda vizuri kwa sasa hivi.
Geita tunatoza ushuru wa asilimia, lakini changamoto tunayokumbana nayo unapofika Gachuma nao wanataka kutozwa, na huku zao hilo sio la kwao, wanakwambia na wenyewe utoe ushuru ambao unaendana sawa sawa na ule wa Geita. Kwa hiyo kama Geita umelipia shilingi 15,000, Gachuma unafika unalipia na yenyewe shilingi 15,000. Na kwa bahati mbaya zaidi tulikuwa tumetegemea masoko kama vile Arusha, Singida na sehemu zingine. Baada ya kule msimu wa Bagamoyo kuwa na mananasi mengi, wakawa wanayapenda ya kule kuliko ya Geita. Kwa hiyo wakulima wengi tukahamishia nguvu upande wa Sirari. Sasa tunalipia Gachuma, lakini bado tena tukifika hapa kulingana na changamoto inabidi tutafute kama chinga kwa vijana tunaokuja nao kutoka nyumbani kupeleka kwenye masoko madogo madogo Kenya. Na penyewe tunatozwa ushuru. Kwa pickup moja wanatoza shilingi 3,000. Kwa nini hatuoni sababu ya kutoza ushuru? Sasa hivi angalia pale taka kwenye gari, ukisogea kwenye gari pale utaziona. Tunabeba wenyewe kwa kuwalipa watu. Na kila mtu anapobeba taka kwa tenga moja tunamlipa shilingi 500. Yaani akisafisha mtu ambaye tumemwambia kusafisha. Sasa tunajiuliza swali, huu ushuru tunautoa kama watu hawapo wanaofagia, wanaotengeneza mazingira kuwa mazuri, ushuru huu tunautoa kwa manufaa yapi? Lakini changamoto tunazokumbana nazo ni kama hizo. Kwa hiyo tunaomba serikali ishughulikie, hasa kwa halmashauri ambayo tunaiona ni shida, ni halmashauri ya Tarime. Katika halmashauri zote tulizoshawahi kutembea ikiwemo Arusha, Singida, changamoto kubwa iko Tarime kuliko sehemu yoyote ile ambayo tumeshawahi kwenda kama sisi wakulima.
Letu la Sirari ni kuwekewa dampo katikati ya soko. Hiyo imekuwa ni kero kubwa sana, kwa maana kuwa mkurugenzi angeliona hili sasa, aone kwamba imekuwa ni kero, akanunua uwanja nje ya sokoni, nje ya Sirari, ambapo tungetengeneza pakawa dampo kuliko kuweka dampo katikati ya watu. Inakuwa ni kero, make mifugo inahamia, inakuwa kwenye dampo, nguruwe, ng'ombe, kondoo. Sasa inasababisha magonjwa, siku mlipuko ukitokea itakuwa ni shida.
Soko Sirari hatuna mkuu wa soko mpaka hapo tulipo. Ila tulijaribu kufuata, hatujajua na sisi ndio tulijaribu kufuatilia kwa mtendaji, akasema hamna mapato yote yanayoingia. Na kweli kwa muda tulioingia hamna asilimia yote tulioingizia kwenye akaunti. Lakini kwa sasa sisi tunashangaa mji wetu umekuwa ni mchafu sababu hatuna watu wa kufanya usafi. Tulijaribu kufuatilia ni nini, kwa sababu gani wale watu waliondolewa. Wakasema watu wa kuwalipa, halmashauri ilichelewa kuwalipa watu, wakawa wameamua kuacha. Kwa mtu anafanya kazi zaidi ya miezi 4 lakini halipi.